Yes, bwana, mambo vipi na karibu sana kupitia The Highlands Creation East Africa, ukiwa mimi Boy Times, mshikaji wako karibu kabisa ambaye nakupa ma exclusive ya mastori ya burudani kila inapoitwa leo. So cha kufanya, endelea kusubscribe kama bado hujafanya hivyo na kugusa alama ya kengele ili usipitwe, lakini pia hakikisha kwamba unaendelea kulike pamoja na kucomment katika video hii. So hapa niko na exclusive kupitia muziki wa Bongo Flava, ambapo ni kipindi kimepita sasa, ni kama miezi zaidi kama ya mitatu hivi kama sio minne, mara ya kwanza tulipoona ukaribu wa wasanii wa kutokea Kings Music Records pamoja na Konde Gang Music World kwa Harmonize. Na hapa siwazungumzia wasanii wengine zaidi ya msanii Vanilla Music pamoja na Ibraah, ambao hawa wawili kwa mara ya kwanza walishaonekana pamoja kipindi kirefu kidogo kimepita, na watu wengi wakawa na hisia ya kwamba huenda labda watu hawa wawili wakawa walikutana studio na kupiga tusoi na vitu vingine kama hivyo, lakini this time around nipo na exclusive kuwahusu, na hii ni kuhusiana na swala zima la muziki. So jana usiku kupitia Instagram page ya Vanilla Music aliposti kipande kifupi cha ni kama clip hivi ya kama sekunde 46 ambapo yeye bwana alikuwa akizungumzia kuhusiana na swala zima la makutano yao pamoja yake yeye pamoja na Ibraah, ambapo wasanii hao wawili bwana walipata kukutana studio, na kwa mujibu wa mtu ambaye anaonekana hapa ndani pia, mtu wa watatu ama wanne, ni producer Mr.T Touch, moja kati ya maproducer bora kabisa wa Bongo Flava kutokea hapa hapa nchini Tanzania, ambapo walikuwa ni kama studio kwake, ambapo Ibraah alikuwa amesimama kashika headphones, alikuwa na record, lakini Vanilla alikuwa nyuma yake, walikuwa wanajibishana, au sio? Ni kama kuna utani fulani hivi unaendelea baina ya watu hawa, ambapo ni kama Vanilla Music alikuwa anamsonga songa sana Ibraah pale ambapo alikuwa anarekodi, na kitu ambacho hakikumfurahisha Ibraah. So Ibraah bwana akaamua ageuke aanze kumconfront ama aanze kumzingua na yeye pia Vanilla Music, ambapo walikuwa wakizungumzia kuhusiana na swala zima la je, ni nani awepo kwenye kolabo hiyo, ambapo Ibraah alikuwa anamletea utani Vanilla na kumwambia kwamba kwa nini yeye amemfuta, kwa nini amemfuta Alikiba, na of course amerekebisha verse yake ambayo tayari imesharekodiwa, kitu ambacho Vanilla Music amekikana na kusema ya kwamba hapana, hajamfuta, lakini pia yeye amerekebisha tu kidogo kutokana na kile ambacho alikuwa anadhani kinahitajika kiwepo, au sio, katika ngoma hiyo ambayo inavyoonekana ni kama tayari ngoma hii imesharekodiwa kwa upande wa Vanilla Music. Na pia kwa mujibu wa Ibraah, kama hichi anachokisema atakuwa serious, basi huenda pia Alikiba akawa katika collab hiyo, ambapo Ibraah anaelezea ya kwamba Alikiba tayari alikuwepo katika collab hiyo, lakini pia Vanilla inavyoonekana amerekebisha baadhi ya mistari yake, lakini pia ameiondoa verse ya Alikiba ili Ibraah aje akae humo ndani. Lakini Ibraah anamwambia ya kwamba hapo mwanzo alishawahi kumwambia ya kwamba hiyo verse ni kali na hiyo ndio ambayo itaifanya hii ngoma hit, au sio? Na kama yeye bwana anavyowaita akina Diamond na Alikiba, anawaita wazee ama akina babu, kutokana na kwamba yeye bwana ametolewa na moja ya wasanii ambao walikuwa chini ama walikuwa ni kizazi cha chini kutokea kizazi cha kina Alikiba, kuamini ya kwamba Harmonize ni kama baba yake, lakini Diamond na Alikiba kutokana na generation yao kupita kitambo kidogo, anamaanisha kwamba hao ni wazee wake. So Mr.T Touch naye pia anaendelea kutia maneno humu ndani kutokana na vitisho ambavyo anavitoa Ibraah, kutokana na kwamba Ibraah kimwili yeye mwili wake yeye ni mdogo ukikompea na mwili wa Vanilla, lakini Ibraah anaonekana kuwa na sauti na kuwa na maneno mengi sana kumzidi Vanilla ambaye yeye hayupo vizuri zaidi kwenye maneno. So inaonekana ni kama Ibraah ni kama anaongea sana, au siwe anampiga piga sana mikwala Vanilla ambaye ana mwili mkubwa kuliko hata yeye Ibraah. So Mr.T Touch alikuwa anaenjoy sana kipande hicho kutokana na katika clip hiyo ambayo nitakuonyesha hapo mwishoni. Inaonyesha kwamba Mr.T Touch anavutiwa sana na hichi ambacho kinaendelea, kutokana na kwamba huyu mtu ambaye ana mwili mdogo anakuwa na maneno sana kumzidi mtu ambaye ana mwili mkubwa, au sio? Na anaonekana kuenjoy sana ambacho kinaendelea hapa. Lakini so far hii ni kati ya habari ambazo zilikuwa zimewavutia watu wengi sana tangu pale mara ya kwanza ambapo tuliona picha ya wawili hawa, na of course maneno yalikuwa mengi sana kwamba kwa nini watu hawa hatujawa tukiwaona karibu, lakini ghafla tumewaona karibu. So that means kwamba they are cool, kwamba hakuna tatizo lolote kutokana na kipande cha Konde Gang Music World pamoja na Kings Music Records, kutokana na kwamba tayari wasanii hawa wanaonekana karibu na wanaonekana na utani, kumaanisha kwamba wasanii hawa ni marafiki wa karibu, tofauti na vile ambavyo watu wengi walikuwa wakifikiria labda huenda wasanii kutoka Kings Music Records na wasanii kutoka Konde Gang Music hawawezi wakawa pamoja. Lakini ukiachana na swala la Kings Music Records pamoja na Konde Gang Music Worldwide ambayo hii inaunganishwa na Ibraah pamoja na Vanilla Music. Kwa upande wa Kings Music Records pamoja na WCB, kidogo kumeonekana kuna hali fulani hivi ya utulivu, na hii ni kutokana na baada ya muda kidogo kupita, ni kama wiki tatu hivi zimepita, mbili tatu, ambapo ilionekana clip ambayo ikiwa ikiwaonyesha Mbosso pamoja na Abdu Kiba, ambapo watu hawa bwana walikuwa pamoja katika pande fulani hivi za JKM Park kama sikosei pale. Walikuwa wakipiga story na vitu vingine kama hivyo, wamecheza mpira na wamemalizana kila kitu, lakini then baada ya hapo wakaonekana wametoka na kuelekea katika studio za Kings Music Records ambako huko bwana inavyoonekana kabisa walipata kushoot, walipata kurekodi ngoma yao mpya ambayo haijasemekana ngoma hiyo itatoka lini, lakini kwa confirmation ambazo tumeziona mpaka sasa hivi huenda kuna jambo ambalo linaandaliwa baina ya Abdu Kiba pamoja na Mbosso. So hii inamaanisha kwamba Kings Music Records pamoja na WCB hakuna shida yoyote ambayo inaendelea, ukiwaacha wale mabosi wakubwa ambao hao kidogo kuonekana pamoja ama kuonekana wakiwa wana ukaribu na mpaka kufikia hatua ya kufanya kazi, kitu hicho hakijawa rahisi bado kutokana na umbali waliopo watu hawa. Lakini pia hali kadhalika kwa upande wa Kings Music Records pamoja na Konde Gang Music World tumeshaona mara kadhaa, ni kama mara mbili au kama sio mara tatu tumeshaona Alikiba pamoja na Harmonize wakiwa pamoja. Ilianza ile picha ambayo walipiga wakiwa pamoja kwenye ndege, lakini then later wakaonekana tena pamoja maeneo fulani hivi ya sehemu za burudani, lakini tena mara nyingine wakaonekana Kizimkazi ambapo Alikiba alikuwa akifanya interview baada ya kuwa ameperform, lakini kipindi ambacho anaendelea kufanya interview na waandishi wa habari, boss wa Konde Gang Music ambaye ni Harmonize naye pia alimvamia na kwenda kumkumbatia Alikiba na kuonyesha kwamba they are all cool, hakuna tatizo lolote. So this time around tunapoendelea kuona ya kwamba wasanii wao pia na wenyewe wapo cool, hakuna shida yoyote, it means kwamba huenda kuna jambo fulani hivi ambalo watu wengi wanakuwa huku nje hawalijui, kwa sababu sisi huku nje tunaona kama beef na uhasama, lakini kwa upande wao kidogo iko tofauti kutokana na kwamba wasanii wako very close, wanafanya vitu vyao pamoja na vitu vingine kama hivyo. Na hata juzi kati hapa Alikiba naye pia akiwa anahojiwa katika moja ya interviews alisema kitu ambacho kidogo watu wengi kimekuwa kikiendelea kuwachanganya mpaka leo hii, na hakuna confirmation yoyote kuhusiana na kile ambacho amekisema. Alichokisema ni kwamba wao pia huwa wanawasiliana baada ya kuwa imezungumza kuhusiana na swala zima la Diamond. So huenda labda watu hawa wakawa nje, yani behind the scene wanazungumza, au sio? Wanaongea na wanaendelea mambo yao kama kawaida, wana ushikaji wao poa tu, hawana uhasama kama ule ambao umechoreka au unaaminika huku nje. Uhasama huo upo baina ya wasanii hawa kubwa ambao wanaliendesha game la Bongo Flava kwa zaidi ya miaka 10 sasa, wamekuwa wao tu wakiendelea kutamba na kuendelea kufanya vizuri na poa kinoma noma. So that's what's up kuhusiana na video clip hii fupi ambayo amepost Vanilla Music kupitia Instagram yake, ambapo anaonyesha yeye pamoja na Ibraah walikuwa pamoja, au sio? Walikuwa pamoja studio, ambapo inavyoonekana sasa ilikuwa ni zamu ya Ibraah kurekodi kipande chake, ambapo kwenye kolabo hiyo huenda wakasikika watu wawili, au sio, ambao ni Vanilla Music pamoja na Ibraah. So hii itasubiriwa kwa muda mrefu sana kutokana na kwamba nadhani itakuwa ni mara ya kwanza kuona wasanii kutoka lebo mbili kubwa ambazo zinafanya vizuri na zinasemekana kuwa na uhasama wamefanya kazi pamoja, ukiachia mbali ile kazi ambayo inasubiriwa na watu ambao ni Abdu Kiba pamoja na Mbosso Khan, ambayo hiyo pia inaonekana very soon inaweza ikatoka. So inavyoonekana music label ya Kings Music ni kama iko flexible sana kushirikiana na watu wote, na hata hapo nyuma alishawahi kusema ya kwamba wana uwezo wa kushirikiana na mtu yeyote, na pia wanakutana sana wasanii ma studio huko, kwa sababu ma studio huko bwana hawezi kujua hii ni session ya nani. Msanii anaweza akapull up anytime na akakutana na wasanii ambao wanatokea katika label ambayo inasemekana kuwa ni ya simu, na of course wakabora na kuenjoy hizo moment pamoja bila ya kuwa na shida yoyote. So huenda tukashuhudia collab hizi zinatolewa, na hii itakuwa ni breakthrough kubwa sana katika muziki wa Bongo Flava, kutokana na kwamba itachange vitu vingi sana, itachange narrative za watu kuamini ya kwamba watu wasanii hawa wanakuwa na mabifu makubwa kutokana na label ambazo wanakuwa wanatokea, lakini this time around imekuwa ni tofauti kwa sababu ushirikiano wa Kings Music Records na lebo mbili ambazo zinakuwa zinaletea ushindani ambao ni Konde Gang Music Worldwide pamoja na WCB inaweza ikakatika, lakini kitakachotokea sasa ni vice versa, kwamba watu wengi watakuwa wanasubiri kuona msanii kutoka Konde Gang akishirikiana na msanii kutoka WCB, jambo ambalo sidhani kama inaweza ikawa rahisi ama sidhani kama tunaweza tukalishuhudia hivi karibuni, kutokana na kwamba sasa hivi wasanii waliopo ni wawili ambao ni Harmonize pamoja na Ibraah ambao wamebakia Konde Music Worldwide, na hawa wanaonekana kuwa na uhasimu ama sio tu waonekana, of course ni uhasama mkubwa sana ambao unaendelea baina ya watu hawa ama lebo hizi mbili, kutokana na kwamba katika moja ya collab ambayo ilishawahi kutolea hapo nyuma kidogo, Vanilla Music, Ibraah aliwachana direct mameneja pamoja na wasanii wa WCB, jambo ambalo sidhani kama linaweza likaleta urahisi ama likarahisisha ufanyaji kazi wa WCB pamoja na Konde Gang Music Worldwide. Na hii ni kutokana na kile ambacho alikifanya Ibraah pamoja na Harmonize huko siku za nyuma, kutokana na nyimbo zao ambazo alikuwa ameziachia zikiwa zinatoa madongo ama zinatoa mapondo direct kwa management ya WCB pamoja na wasanii wake. So sidhani kama kwa upande wa WCB na Konde Gang Music World inaweza ikawa rahisi kama ambavyo ilikuwa kwa upande wa Kings Music Records pamoja na WCB, at the same time pia pamoja na Na Konde Gang Music World. So far sasa hivi tuna ngoma mbili ambazo tunazisubiri. Ngoma ya kwanza ikiwa ni Abdu Kiba pamoja na Mbosso Khan kutoka WCB, lakini pia ngoma ya pili ni kutoka kwa Vanilla Music pamoja na Ibraah kutoka Konde Gang Music Worldwide. Tuambie katika comment hapo chini baada ya kuitazama video hii, unadhani collab hii itatoka kipindi gani, lakini pia unadhani ni kwa urahisi kiasi gani tunaweza tukaishuhudia collab kutokea Konde Gang Music Worldwide pamoja na WCB, kwa sababu kwa upande wa Kings Music Records imeonekana jamaa wako flexible kufanya kazi na mtu yoyote tofauti na Konde Gang pamoja na WCB. Sasa kuhusiana na vijana hawa wawili, itizame hapo video hii, lakini pia hakikisha kwamba una subscribe, kulike pamoja na kucomment ili tuendelee kwenda sawa na kamwe usipitwe na mastori mazuri kabisa hapa hapo kutokea The Highlands Creation East Africa, sehemu yako pendwa kabisa ambayo inahakikisha kwamba haupitwi na lolote, haupitwi na chochote. Thank you so much, until next time, and peace and out.
Mnarekodi nini sasa na wewe Vanilla na kakae kule basi.
Wewe mbona sisemi umerekodi?
Nimerekodi wapi mimi?
Ila wasanii wa sasa hivi mbona wababe sana?
Msanii karekodi mara karekodi mara sita.
Eti
Mimi tu kubadilisha neno moja.
analeta ujeuri, eti kamfuta mzee kweli, kamfuta kweli mzee Kiba, wakati nyimbo nilimwambia hapo ndio ilipo hiti nyimbo yeye kamtoa. Nenda kakae kule, toka. Kakae kule bana, kaa kule bana.
Behave.
Wewe unamfutaje King na wewe? Wewe unamjua King wewe?
Oya. Ibla.
Wewe ni mzima kweli wewe?
Sasa sikiliza, tatizo lako wewe unashindwa kuelewa.
Hivi wewe subiri.
Nashindwa kuelewa nini?
Angalia anayepiga mikwala, hapo angalia anayepigwa mikwala.
Akipigwa aanze kusema wanajeshi wakorofi.
Nipigwe na nani? Nipigwe na nani? Unajua kuna viumbe vingine bwana vina matatizo sana. Ukubwa wa mwili ni maputo, ni miba tu.
Ah, wewe jidanganye sasa.
Ni miba tu. Ni miba tu.
Hapo
Mnarekodi nini sasa na wewe Vanilla na kakae kule basi.
wewe mbona sisemi umerekodi?
Nimerekodi wapi mimi?
Ila wasanii wa sasa hivi mbona wababe sana?
Msanii karekodi mara karekodi mara sita.
Eti
Mimi tu kubadilisha neno moja.
analeta ujeuri, eti kamfuta mzee kweli, kamfuta kweli mzee Kiba, wakati nyimbo nilimwambia hapo ndio ilipo hiti nyimbo yeye kamtoa. Nenda kakae kule, toka. Kakae kule bana, kaa kule bana.
Behave.
Wewe unamfutaje King na wewe? Wewe unamjua King wewe?
Oya. Ibla.
Wewe ni mzima kweli wewe?
Sasa sikiliza, tatizo lako wewe unashindwa kuelewa.
Hivi wewe subiri.
Nashindwa kuelewa nini?
Angalia anayepiga mikwala, hapo angalia anayepigwa mikwala.
Akipigwa aanze kusema wanajeshi wakorofi.
Nipigwe na nani? Nipigwe na nani? Unajua kuna viumbe vingine bwana vina matatizo sana. Ukubwa wa mwili ni maputo, ni miba tu.
Ah, wewe jidanganye sasa.
Ni miba tu. Ni miba tu.
Hapo.